Ukraine iko leo kwa kupambana na Urusi. Urusi kwa hiyo kukua Urusi ilipita mshida, sisi wote tunajua Union Soviétique gisi ilipitia. Tuungane sawa vile wa Vietnamien waliungana, na kutafikia wakati hiyo yote ambayo tunaita ma ONG ya Waamericain ya Waeuropéen tutaanza ifukuza huku kwetu, sababu muda sio mbali, ni wao ndio wako wanakuja na message na kubeba vitu vya mbaya. Sababu hauwezi ukichugia watoto wa nchi kisha ukuje na ile ONG yako kwa watoto wa nchi. Hapana, hiyo misaada yao ni misaada ya unafiki, hatuitaki tena. Kwanza mimi naambia wazalendo, mkiona ONG inakuya na chakula nyang'ani, munyang'anye ile chakula mkule. Mkiona ONG inakuya hata hivi gari hivi, tia kamata ile gari, beba hayo. Ni gari iko inafanyia kudamu yetu hiyo hiyo madini yetu wako wanaiba kunjia ya maadui, na ndio wanauza magari inakuya tena. Munyang'anye na hiyo magari yote, sababu ile itawapatia fundisho na hiyo mambo itamalizika. Hiyo nimeambia Wakongomani kusema watunge mkono, waangalie jinsi Vietnam iliungana kwa kufukuza maadui yenye ilikuwa na wanani. Na hiyo tunaenda sisi tunataka geuka Vietnam ya Afrika, sababu tufikie kujigomboa. Na tunaalika rais akamate uzamano yake. Mitingi yake alisema hivi, bomu moja ikianguka katika udongo wa Goma nitapiga Rwanda.
Ndio.
Mugunga ni karta ya Goma. Mimi niliwahi kusimamia Goma, ninajua Goma iko na karta 18. Pale kwenye bomu ilianguka ni karta moja miongoni mwa makarta ya mji wa Goma. Haya wanamuonyesha kama ambao waliusema uifanye sasa. Tunaalika rais afanye sasa hiyo ambayo alituambia. Alisema wakipima, mimi nitaambia vyumba viwili vya wanabunge tupigane na hao watu. Tayari bomu hiyo imekwisha anguka mjini Goma, na hiyo karta ya Goma mji wa Goma umepigwa tayari na adui. Na yeye rais afanye sasa majukumu yake, yani wakongomani wote wa ndani na nje wanamwangalia macho na kumpa masikio, afanye sasa hiyo ambayo alituambia, ikipima adui kupiga bomu moja katika mji wa Goma, na mimi nitapiga Rwanda. Adui amekwisha piga mji wa Goma, alipiga na bomu jana Ijumaa siku 2 mwezi wa pili, bomu adui alipiga bomu Mugunga na ikafanya maafa. Sasa na yeye ajibu kama vile baba yetu, na wakusaidia na kuambia wakongomani watusaidie sisi wazalendo, tupo tajari, tunafia nchi, hatulipwi msaada kupewa kwa shida haipo. Sisi peke wazalendo ndio wakongomani, wao wote ni wakongomani. Hakuna mkongomani wa side, wa este, wa ueste na wa nord. Kongo ni Kongo yote, tuko kabila 450. Wajue kama sisi wote ni wamoja, watoto wa baba Felix Tshisekedi, ndio baba yetu kwa mula huu. Sasa tuungane, watusaidie, tunapanga Vietnam ya kesho na ndio tunaelekea. Tunawaomba watusapoti, watusaidie, na tunaomba serikali na mheshimiwa rais aangalie, apatie etat major ya wazalendo operation na watupatie logistique tufanye kazi, sababu jeshi ambayo iko anapatia logistique na maoperation wanaoza mna Wanyarwanda kati yao na mna wanajiita ni Wakongomani, lakini wanatumika kukomandema ya Rwanda, wale wajemadari mbalimbali, hatutaje jina la mtu, lakini tabia yao inaonyesha Rwanda. Hakuna kitu tutaendelea mbele. Kwanza ni wapinzani wanasikia wivu ya kusema hao wazalendo ndio rais anawapenda, hao wazalendo ndio na ndio wanakuwa wanachochea. Tunajua kama wajemadari wengi wako wanachochea, hata hiyo SADC kufikia kusema hivyo ni wao maadui ambao walichochea huko nyuma ya kusema museme hivi Yaani hawa wazalendo waende pembeni, na ndio tutapata namna ya kuiba mzuri, na ndio yoyote tunayafahamu ni mchezo wa adui. Aache kutupatia wale watusimamia operation, hatutaenda fazi sababu ni wanafiki kwetu sisi wazalendo.
Alexi Mwamba, tunakushukuru kwa muda wako.
Aksanti baba Mwariri, ni mimi ndio nakushukuru kwa kujipatia muda kuja kusikia malalamiko ya Wakongomani.
Ndugu mtazamaji wa Iyamba Yetu TV, tumekuwa naye Alexi Mwamba Dunia, najua umemsikia kwa kirefu, ameongelea.